Asante sana Faraja Kiongole kwa taarifa hiyo. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan leo amezindua mradi wa Green Voices ambao unafadhiliwa na taasisi inayojihusisha na maendeleo ya wanawake wa Afrika ijulikanayo kama The Foundation for Women of Africa inayoongozwa na makamu wa rais mstaafu wa Hispania Maria Teresa Fernandez de la Vega, na taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Mradi huo unawashirikisha akina mama katika kupaza sauti za wanawake wanaopambana na mabadiliko ya tabia nchi, ambapo wanawake 15 walipata mafunzo nchini Hispania na kisha kuja kuwafunza wanawake wengine nchini, mradi ambao utaendelea kwa muda wa mwaka mmoja, ambapo mpaka sasa wamefikia wanawake 250 wanaoshiriki katika mradi huo. Bi Suluhu ameelezea kufurahishwa kwake na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya ujasiriamali ndani ya mradi wa Green Voices unaoendana na mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Kigoma, Kilimanjaro, Pwani na Mwanza.
The social and traditional roles of searching and fetching water and collecting firewood for the household is still the task of the rural women. These tasks have become burdensome with increasing erratic and extreme weather events, which have led to the depletion of water bodies, deforestation, water scarcity, and food insecurity.
Y medidas que se pueden adoptar para mitigarlo y que la población responde y agradece iniciativas diseñadas teniendo en cuenta las necesidades para mejorar la vida de la gente.
There are things that we can do to mitigate its effects, and that our communities welcome initiatives that are designed taking into account their real needs to improve their lives.
Mradi wa Green Voices ni wa pekee nchini Tanzania kufadhiliwa na taasisi ya Foundation for Women of Africa, ambao lengo lake kubwa ni kuwasaidia akina mama kupaza sauti katika masuala ya mazingira kwa kutumia njia za ujasiriamali.
Omba uwe karibu na sisi kwanza, kwa sababu ofisi yako ndio inahusika na mazingira. Kwa hiyo sisi pamoja na wewe tutakusaidia kuchukua ajenda zako na wewe uchukue zetu, tuweze kusonga mbele.
This project is implemented as an intervention to climate change, which has a negative impact on agriculture and food security, as well as on biodiversity and the preservation of our ecosystem.
Mama Maria Teresa Fernandez de la Vega, baada ya kustaafu madaraka ya umakamu wa rais, aliamua kuanzisha taasisi hiyo kwa nia ya kuwakomboa wanawake wa Afrika ambao ndio waathirika wakubwa wa athari za uharibifu wa mazingira pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Raymond Mtenga wa.